Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu tutakwenda kujifunza neno la Mungu, na somo letu linasema kifo cha Yesu kinatufundisha nini? Kifo cha Yesu kinatufundisha nini? Lakini leo tuko hivi tulivyo ni kwa sababu ya kazi ya msalaba. Na ndio maana mara nyingi huwa nasema kuwa tunaposema tumeokolewa kwa neema, maana yake neema ni wema wa Mungu ambao hatukuustahili. Lakini tunapoizungumzia pia neema, tunazungumzia ni kazi ya Kristo ambayo ilikamilishwa msalabani. Maana yake kwangu mimi wokovu ni bure, kwako wewe wokovu ni bure, hata kwa mwingine wokovu ni bure. Na ndio maana hata leo tunapowahubiri watu tunawaambia ya kwamba wokovu ni bure, hatuhitaji ulete fedha, ila tu ni wewe tu kukubali kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini tunaposema wokovu ni bure, lazima tujue kwamba kwa Yesu haikuwa bure. Maana yake ilimgharimu Yesu afe msalabani ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Kwa hiyo wakati tunaposema wokovu ni bure, lazima tujue kwamba kwa Yesu haikuwa bure. Kwa hiyo ndio maana nimesema wewe Waisraeli baada ya kupita lile tukio, kila ilipopita Pasaka walikusanya familia zao, halafu wakawakalisha chini, wakapika vile vyakula ambavyo walipika ule usiku, wakachinja na yule mwanakondoo, wakawaketisha chini watoto wao, wakawaambia huu ulikuwa ni usiku, usiku ule ambao Mungu alimtokea Musa akampa maelekezo haya. Na baada ya kumpa maelekezo haya, ulikuwa ndio usiku ambayo watoto wetu tulichinja kondoo. Tulipochinja kondoo zile damu tukaweka kwenye miimo na vizingiti, na vyakula tulivyokula ambavyo Mungu alituelekeza ni hivi. Kwa kizazi cha Waisraeli, kwa kadri wale waliokuwa wanaendelea kuzaliwa waliendelea kujua nini maana ya Pasaka, na waliendelea kujua kwamba ni Mungu yupi ambaye anastahili kuabudiwa. Waliamini kwamba, waliendelea kujua kwamba kuna Mungu mmoja tu anayestahili kuabudiwa, ni Mungu wa Israeli, sio Mungu mwingine. Na ndio maana ukisoma Biblia, kwa nini hadi akina Shadraka, Meshaki na Abednego wanaenda katika nchi ya utumwa, lakini wanasema hata kama huyu Mungu asipotusaidia hatuko tayari, kwa sababu tangu wakiwa wadogo walifundishwa juu ya Mungu wa Israeli ambaye aliwatoa baba zao katika nchi ya Misri na kuwapeleka katika nchi ya Kanaani, na waliwashuhudia matendo makuu ambayo Mungu aliwafanyia hata wakiwa njiani, kwamba kuna wakati tulikuta kulikuwa na bahari ya Shamu, lakini Bwana alituvusha. Tulipokuta mto Jordan, Bwana alisema makuhani watangulie na sanduku la agano, ndipo Bwana akayagawa maji tukavuka salama. Huu muda Mungu aliugawa mji.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake. Yeye